Tunamshukuru Mungu jinsi anavyotupenda, kutujali na kututunza, jina lake litukuzwe. Karibuni katika kujifunza maandiko matakatifu. Somo letu linasema kwa nini kuna muda Mungu anaonekana kushindwa. Katika Ufunuo sura ya 2 ile fungu la 10, kuna wito Mungu anautoa katika maisha yetu. Ikiwa ni wito wangu, pia ni wito wako. Anasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Wito wa Mungu anatamani tuwe waaminifu. Kwa nini? Kwa sababu baada ya shida na changamoto kuna ushindi. Wito wa Mungu kwetu ni kudumisha uaminifu hata kama huoni msaada. Mungu anatutaka tusonge mbele hata kama hakuna mahali pa kushika mkono. Mungu anataka tusimame hata kama tuoni mahali pa kukanyaga. Mungu anaposema simama, hata kama huoni mahali pa kukanyaga, simama, kwa sababu yuko pamoja nawe. Je, ikiwa sasa ndio wito wa Mungu, ni kwa nini kuna muda, kuna baadhi ya mambo yanaonekana kushindwa kabisa? Kuna muda Mungu anaonekana kushindwa baadhi ya mambo. Sio kwamba ameshindwa, ila ni kwa nini sasa anaonekana kushindwa? Ukisoma katika Mathayo 26 fungu la 47 hadi 56, neno la Bwana linasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu na makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu huyo ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakamshika, wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao walikuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wazani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo ilivyopasa kujiri? Saa ile Yesu akawaambia makutano, je, mumetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, musinikamate. Lakini hayo yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Ni kwa nini Mungu anaonekana kushindwa baadhi ya mambo? Ni kwa nini Mungu anaonekana kushindwa baadhi ya mambo? Tunaamini uwezo wake zaidi kuliko kumfahamu yeye na tabia yake. Mara nyingi katika maisha yetu tunaamini uweza wake zaidi kuliko kumfahamu yeye na tabia yake. Ukimwangalia Yuda, Yuda alikuwa anaamini kabisa uweza wa Mungu kwamba uweze akashindwa. Ingekuwa ni lugha ya leo, ingetumika kwamba Yuda alipochukua zile hela alisema jamaa anapigwa, lugha ya leo ambayo inatumika. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kwamba Yesu hawezi akakamatika. Yaani hawezi kumkamata Yesu. Tunahitaji kuona ushindi kwanza, ndio tukiri kuwa anatupenda. Mara nyingi shetani ametufanya ili kusudi tuamini Yesu anatupenda hadi tuone jambo fulani ametushindia. Siyo tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu yuko pamoja nawe katika magumu, katika shida yuko pamoja nawe. Tunawahi kuachilia mkono wa Mungu wenye nguvu na kujaribu kujitafutia msaada. Ndio maana ukisoma fungu la 56, wanafunzi walipoona huyu jamaa ameshindwa, waliamua kukimbia wote.
Akaniuliza, je, na Petro alikimbia? Ndio, alikimbia, ila katika kukimbia baadaye akakumbuka ameahidi atakuwa pamoja naye. Yaani kuna vitu vinachekesha sana duniani hapa. Ndipo akaanza kufuatia pia msafara kwa nyuma akijificha ficha. Na ndio maana ukimwangalia alipofika kwenye kundi pale anakaa amejificha ficha. Huwezi ukanielewa hadi siku ile unavyomwamini babako kwamba ni mpambanaji wa vita, anajua sana ngumi, lakini siku akapigwa na kajamaa kafupi dhaifu ambako mwenyewe kikiangalia kwa macho unasema aka nakapiga, lakini kanampiga mzee wako. Je, utabaki kusimama? Ndicho kilichotokea alipoona Yesu amepigwa, ameshindwa, amekamatwa, ana uwezo tena, wakakimbia. Lakini sio kwamba Yesu alishindwa, ilikuwa ni namna yake ya kuleta ushindi kwetu. Kuna muda Mungu anatuacha kwanza ili upitie magumu au tupitie changamoto ili kutuepusha na maadui wakali. Kuna muda anaweza akashambulia kiuchumi kabisa, ukashambuliwa, unawekeza huku unafilisika, ukifanya huku unafilisika, muda mwingine hata unaweza kufukuzwa hata ajira. Nakumbuka mama mmoja ambaye amewahi kufukuzwa mahali fulani kazi, lakini kumbe Mungu alikuwa akimwepusha na jambo fulani. Hata sisi kuna muda Mungu anaweza akatuepusha jambo fulani, lakini kwa sababu hatujui tunabaki kulalamika. Mungu anajua kwamba bwana, ukiwa na gari litakuangusha, utakufa. Sasa nasema kwamba mwanangu, subiri kwanza, komaa kwanza ndo nikupe gari, lakini unalalamika. Tumekariri njia baadhi za Mungu kuwa lazima atumie njia hizi. Hata wanafunzi wake walikuwa wamekariri njia kadhaa za Yesu. Ndio maana tunaona Yuda anamsaliti Yesu kwa ujasiri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu aliamini kabisa kuwa haiwezekani kumkamata Yesu. Alikuwa amejua, amekariri kwamba yeye ni mwenye uwezo tu siku zote, lakini akashindwa kuelewa kwamba kuna wakati wa Mungu umeshafika ambao sasa ni kwa ajili ya jina la Baba litukuzwe. Hatuko tayari kukiri na kuamini njia za Mungu za mapambano. Mungu anazo njia nyingi sana za kupigana vita. Kuna muda anaweza akaonekana kushindwa kabisa, na unajikuta umemtegemea zaidi, lakini anaonekana kukuacha na kushindwa. Umefunga, umetoa zaka na sadaka kwa uaminifu, ibada na uzoefu kwa uaminifu, lakini kuna muda magumu yanakupata. Utabaki kusimama. Wito wake ni kwamba tusimame imara. Hata wanafunzi walikuwa wamemwamini, lakini anapokamatwa, nenda kaangalie, Petro ananyofua upanga ili kusudi kumsaidia. Yesu anamwambia usifanye hivyo. Wanashangaa, akakajamaa vipi? Tunatamani tukasaidia, kameshikwa, lakini bado kanakataa. Tusimame imara kwa Mungu hata kama tuone msaada. Msaada utakuja kwa wakati wake. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani. Kumbuka Mungu hajashindwa wala hajakuacha, ila ni staili yake ya mapambano. Kuna muda unapitia magumu, Mungu hajakuacha wala hajashindwa, ila ni staili yake ya mapambano. Mungu wetu anahitaji mambo makubwa ili ajipatie sifa na utukufu. Hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kama sifa na utukufu. Akiona kuna jambo kwako, anaweza kujipatia sifa na utukufu. Hawezi akaingilia kwa haraka, ananyamaza kwanza ili kusudi alitende kwa wakati ambao atabeba sifa zote. Sikia, ukiangalia kwenye Biblia utamkuta kina Danieli ambaye hadi aliingia kwenye tundu la simba, sio kama Mungu hakuwepo. Akina Meshaki na Shadraka, nenda kaangalie, nenda kaone Yohana. Sio kwamba Mungu hakuwepo, Mungu alikuwepo, ila alitaka atende mahali ambapo atajipatia utukufu. Kuna muda utapitia magumu, haina maana ya kwamba Mungu ameshindwa, Ila ni njia yake ya mapambano. Hivyo usipoteze tumaini lako kwake. Simama imara, hata kama hauoni msaada. Ushindi utakuja kwa wakati sahihi, na Mungu wetu atakushindia kwa muda na kwa wakati anauona unamstahili yeye. Ahadi za Mungu ziko zaidi leo katika maisha yetu. Anasema atakuwa pamoja nasi hadi ukamilifu wa dahari. Mungu hajatuacha. Tusimame imara, tusipoteze tumaini. Hata kama unaona mambo yaende kiasi gani, simama imara, tumshikilia Mungu. Mkabidhi Yesu maisha yako. Tuombe. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa mafunuo ya pekee uliyotupatia. Roho wako mwema aendelee kusema nasi. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda, jina lako lihimidiwe sana. Tunaomba tusaidie kudumisha uhusiano thabiti na wewe. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Ni katika Yesu Kristo, amina. Mungu wa mbinguni awabariki sana.